Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku njema ya leo. Tumekutana kwa ajili ya kukaa na kumsikia Mungu anataka kuzungumza na sisi nini siku ya Jumapili ya leo. Ninakukaribisha sana wewe ambaye ni mtu wa kusikiliza mara kwa mara katika channel hii ya Christian Sword of the Spirit. Tuna mafundisho mengi sana ambayo yanafundishwa na yanakuwa uploaded siku ya Jumatano na siku ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakukaribisha sana wewe ambaye unasema kwamba ninatamani sana kumsikia Mungu, ninatamani sana kujifunza neno la Mungu. Hapa ndio mahala pake. Lakini wewe ambaye unasema ninatamani sana mafundisho ya kukulia wokovu. Kuna mafundisho ya kukulia wokovu ambayo tayari watu wengi kwenye grupu ambalo ni kwenye grupu letu watu wengi wameshaanza na mafundisho hayo na mpaka sasa hivi tuko kwenye somo la 6. Kwa hiyo wewe ambaye unasema ninatamani sana mafundisho ya kukulia wokovu, ni mara yako ya kwanza, unaweza ukawasiliana na mimi kupitia hizo namba ya WhatsApp 0715410722 na kuniambia, mtumishi, napenda nijifunze mafunzo ya kukulia wokovu, niunge katika group. Nitakutumia mafundisho ambayo yamepita, lakini utaingia katika group na utaendelea na watu wengine kwa habari ya mafundisho mbalimbali ya kukulia wokovu. Kwa hiyo haya ni mafundisho ambayo ni tofauti na haya ambayo ninayafundisha kwenye channel ya Christian Sword of the Spirit. Kuna mafundisho ambayo ninayatuma ya kukulia wokovu ambayo yanamfaa mtu ambaye ameokoka hivi karibuni, mtu ambaye ana background, yani ameokoka, hakuwa Mkristo kabisa, hakuwahi kuingia kanisani, yanamfaa mtu ambaye ameshaingia kanisani lakini alikuwa katika mahali anapofundishwa walikuwa Biblia sio hawaigusi sana, wanamsikiliza mtu mmoja tu, kwa hiyo inakuwa ngumu kuelewa. Hata anapoenda kule wanaposema tunaenda kukufundisha ukapate kiubarikio, pia wakienda kule hawamfundishi ile Biblia, wanamfundisha kwa habari ya utaratibu wa kikanisa. Kwa hiyo mafundisho haya pia yanakufaa. Mafundisho haya yanakufaa hata wewe ambaye unaijua Biblia, ndio umeokoka muda mrefu sana, lakini haukupita kwenye mafundisho ya kukulia wokovu. Kuna mafundisho ambayo yatakufaa, mafundisho ambayo ni tunasema ni chakula cha watoto wachanga ambacho kinakufaa wewe unywe maziwa. Uanze kunywa maziwa kabla hujaenda kushiriki ugali na watu wengine. Ni vema ukajifunza basics za chini kabisa, ukajifunza ili unapokuwa kanisani na watu wengine unaweza ukaelewa, lakini pia unapokutana na majaribu mbalimbali unajua kabisa hutateteleka kwa sababu umejengwa katika msingi mzuri wa imani ya neno la Mungu, na hata mafundisho mengine hayawezi akakutetemesha, kukuteteresha kwa namna yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikiwa ni mmoja wapo wewe ambaye unasema unataka kuwepo katika hilo group, basi utanitumia namba yako, utanitumia message kupitia hiyo namba na nitakuweka katika hilo group. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia unaweza ukalike pamoja na kushare mafundisho haya na mtu mwingine apate kujifunza. Haleluya, na apate kuisikia sauti ya Mungu. Na leo tuna somo ambalo linasema, tazama wewe ujiinuae utaangushwa chini. Tazama wewe ujiinuae utaangushwa chini. Haleluya, tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako mfalme wa amani, saa hii na wakati huu, katika madhabahu hii ambayo inaenda kunena utemanda kalamanda, inaenda kunena uponyaji kwa ajili ya mtu anayenisikiliza saa hii, uponyaji wa moyo wake e Bwana, majibu ya moyo wake e Mungu, ambayo Bwana yataenda kufanya kazi ndani ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba uzungumze na mtu, ukampe mtu clarity, ukamsaidie mtu mmoja, ukapate kushona mtu wa moyo wa mtu fulani. Ninaona moyo wa mtu ambao umeshonwa. Unajua moyo ambao umepasuka, umegawanyika, lakini moyo wa huyu umeshonwa, una majeraha. Mungu, ninaomba Ukafute hayo majeraha, ukamponye mtu huyu siku ya leo. Majeraha yasionekane tena, asikumbuke tena mapito na magumu aliyoyapitia, asikumbuke tena magumu ambayo ameyapitia, katika jina la Yesu Kristo. Unaenda kuponywa moyo siku ya leo. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie somo kutoka kwenye Yeremia 46 ule mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, nani huyu? Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaendelea, nimezungumza kwa habari ya moyo. Ni kweli nimeona moyo umeshonwa. Moyo umeshonwa. Na kama moyo umeshonwa, inamaanisha kuna mtu moyo wake ulivunjika, uliumizwa, ulikatwa katwa. Kwa hiyo sasa kuna mishono. Unajua mshono, moyo ukishonwa inamaanisha kuna bandage, yani kuna nini, kovu. Kovu katika huo moyo. Kuna hilo kovu linaonekana. Unajua mshono ukishonwa kuna wakati unafutika, unaondoka, uone zile nyuzi. Lakini moyo huu kuna nyuzi kabisa zinaonekana. Mungu akakutane na wewe. Hebu shika moyo wako. Kama ni wewe, shika moyo wako. Karabashata karamanda rabakataya. Rabakataya mandekezaya katarabashete. Ramandezaya kalabakataya. Rabashakataya ramandasaya. Rabashikataya rakozanda rabashika. Rakozanda ramoza tekeshanda rabasaya. Rakataya kasanda rikamanda. Rabojata kana ramazaya. Pokea uponyaji katika huo moyo. Pokea uponyaji katika hiyo nafsi. Pokea huo uponyaji katika hiyo nafsi. Ya ramanda kalabasaya. Rabashetekezaya. Roho Mtakatifu uliyemfariji, ninaomba ukamfariji mtu huyu e Bwana, ukaponye na magonjwa yake yote na vidonda vyake vyote katika moyo ule ambao umeumizwa Bwana, ukampe amani ipitayo akili zote ndani yake, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, akapate kufunguliwa, akapate kuwekwa huru, akapate kuwekwa huru, akapate kuwekwa huru. Kamanda saya manda kazaya yesaya Haramandesaya Yesaya mandesaya, ukawe mfariji wake Bwana, ukawe mfariji, ukamfariji katika kipindi hiki Mungu mtakatifu, kwa hili analolipitia Bwana, ukaonekane kwake katika jina la Yesu Kristo. Yesu kataya mandekezaya, ukampe tumaini jipya, tumaini jipya, tumaini likaingie tena kwake, tumaini jipya tena kwake, maana wewe ni Mungu wa kutupa tumaini, likaingie tena tumaini jipya kwake, kwa habari ya hilo jambo, kwa habari ya hilo jambo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu. Asante kwa rehema zako, asante kwa huruma zako, asante kwa huruma yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, Bwana Yesu akukumbatie, Bwana Yesu akufunike, na katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Isaya 46 mstari kuanzia ule mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, nani huyu ajiinuaye kama mto Nile, ambaye maji yake yanajirusha kama mito? Nani huyu ajiinuaye kama mto Nile, ambaye maji yake yanajirusha kama mito? Mungu anauliza leo, huyo ni nani? Huyo ni nani? Mungu anauliza kwa ajili ya watoto wake. Unapita katika kipindi kigumu. Mungu anauliza huyo ni nani ambaye anajiinua kama mto Nile, ambaye maji yake yanajirusha kama mito? Misri anajiinua kama mto Nile na maji yake yanajirusha kama mito. Asema nitajiinua, nitaifunikiza nchi, nitauharibu mji na hao wakaao ndani yake. Haya, pandeni enyi farasi, jihimizeni enyi magari ya vita, mashujaa nao watoke nje. Kushi na Puti watumiao ngao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani huyu ajiinuae katika mto Nile, ambaye maji yake yanajirusha kama mito? Kwamba anajiinua, kwamba anajigamba. Kuna watu, kuna mambo, kuna situation katika maisha yako zimejiinua kama vile mto unavyoinuka. Hivi sijui kama umeshawahi kuona mto.
Unavyoinuka. Au tuseme bahari, kama umeshawahi kuona mawimbi ya bahari ambavyo yanapanda. Ukienda baharini utaona mawimbi. Unaona mawimbi ukiwa kwenye fukwe, unaona mawimbi yanatoka kwenye bahari, alafu yanakuja yanapanda hivi, yanashuka. Kuna watu wale ambao huwa kuna michezo fulani huwa wanacheza, wanakuwa na vitu fulani kama kite, sio kama nini zinaitwa zile. Wanapanda, wakiona maji yale yanapanda na wenyewe wanapanda. Sasa ndio namna yanavyojiinua. Huyu anajiinua kwa ghafla. Sasa kwenye mto haya maji yanajiinua. Sasa na huyu anajiinua kama vile mto Nile. Mungu anauliza, ni nani ambaye anajiinua kama mto Nile? Kuna situation katika maisha yako zimejiinua kama mto Nile. Kuna watu wamejiinua kama mto Nile. Wako maofisini kwako wamejiinua kama mto Nile. Wamejiona kwamba wao hawawezi, wewe huwezi kuwafanya kitu. Wamejiinua kama mto Nile. Kuna watu katika mtaa wako wamejiinua katika mto Nile. Ni nani amejiinua katika mto Nile ambayo uko naye katika kesi moja? Mmefika mahakamani, amejiinua kama mto Nile. Anaona kwamba yeye anaweza kujigamba, anajua kila mtu, anajua wanasiasa wote, anajua kila mtu, anajigamba, anajua mahakimu wote, anajigamba, anajua kwamba yeye anaweza akalipa pesa na akatoboa kwa sababu ya hela alizonazo. Ni nani huyu anayejigamba kama mto Nile? Leo Mungu anauliza, anayejigamba kama mto Nile, anayejiinua kama mto Nile, nani kwenye maisha yako? Na kwa hiyo Mungu anakuuliza leo, ni nani huyo anayejiinua? Mungu atamfanya nini huyo mtu ambaye anajiinua? Ambao sasa tunapewa tumaini, tumaini letu. Haleluya. Mstari wa 10, maana hiyo ni siku ya Bwana, Bwana wa majeshi, siku ya kisasi, ili ajilipize kisasi juu ya adui zake. Nao upanga utakula na kushiba, utakunywa damu yao hata kukinai. Maana Bwana, Bwana wa majeshi, ana sadaka yake katika nchi ya kaskazini. Umefanya jambo zuri sana, umefanya kitu chema sana kwa ajili ya watu wa Mungu, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya mtu fulani, kwa ajili ya familia yako. Umetenda jambo zuri sana, lakini wako ambao wamejiinua, wamejiinua mashariki, magharibi, wamekuzunguka. Unaona kama kila kitu haki. Ni nani aliyejiinua? Bwana anasema, ni nani aliyejiinua? Mungu yuko upande wako. Neno la Mungu linasema, Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Nani huyu ambaye yuko juu yetu? Nani anayejigamba na sisi ni watoto wa Mungu? Ikiwa wewe mfano ni mtumishi wa Mungu na umeshawahi kuhudumia watu, umewaombea, umeona jinsi unavyogaragaza nguvu za giza, umeona unavyogaragaza nguvu za giza na mapepo, vile vile unavyowagaragaza, hao pia wanagaragara namna hiyo. Kwa nini unaogopa? Ni nani anayejiinua? Na Mungu yuko upande wako, na Mungu ndio unayetakiwa kumpelekea kesi yako. Unajua, unapokwenda kupeleka kesi yako, unapokwenda mahakamani, mimi ni wakili, yaani ni wakili mimi hapa sitoi mfano, mimi ni wakili, ni mwanasheria. Mtu anapokuwa anaenda mahakamani, akifika pale mahakamani, kuna kitu anaanza ile plea yake, anapeleka kwanza anapeleka defense. Kama kuna mtu unapeleka mfano umeletewa mashitaka, unapeleka defense, unapeleka utetezi wako juu ya mashtaka yaliyoletwa mbele yako. Haya ndio mashtaka yameletwa mbele yako. Adui ndio analetaga mashtaka. Haya ndio mashtaka yaliyoletwa mbele yako. Jitetee sasa. Kwa hiyo unaleta utetezi wako pale, unapeleka utetezi wako pale, unaenda unajitetea kwa habari ya kile ambacho kimeletwa mbele yako. Lakini kuna kitu fulani unaweza ukapeleka utetezi wako, na baada ya kupeleka utetezi wako ukashindwa kesi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya evidence, kwa sababu ya ushahidi adui yako alioleta. Kwa adui yako wewe huna makosa, lakini adui yako analeta ushahidi wa vitu vya nyuma, kwamba bwana, mkumbuke kile kibabu chake kile bwana, Yule babu yako, hebu kumbuka baba yake bwana. Hebu angalia, naleta na video hii hapa nafunua. Angalia hapa kwenye huu mti. Hebu angalia maneno anayosema hapa kujua huyu mtu. Hebu angalia hapa walivyokuwa wamemweka sasa, wamemfunga, wamesema huyu ni wetu. Hebu angalia jinsi walivyomtoa kwa ajili yetu huyu. Si wameleta ushahidi? Basi hakuna namna, ushahidi umeletwa pale, guilty. Lakini wewe unatakiwa kuja na vitu viwili. Unaweza ukaomba marejeo ya ile hukumu iliyotolewa, au ukaomba ufanyiwe mapitio ya ile nani iliyo ya nani iliyo appeal, yani appeal. Appeal ina maana ni appeal kwa Kiswahili ni nini? Kwamba hukumu ile unaikataa, una appeal, unaukataa ile hukumu. Unataka unatoa maelezo mapya kwa habari ya ile hukumu. Lakini unaweza ukaomba marejeo, review. Bwana rejea. Na marejeo yanaanzia, unarejea vipi kumwambia yule kwamba arejee upya, kwa sababu na wewe una mambo mapya, unataka kuufuta ule ushahidi. Sasa unaendaje, unaufutaje ule ushahidi ambao umetolewa kwako kinyume na wewe? Kwa kwenda mbele za Mungu na kuomba rehema. Na kumwomba Mungu, ninaomba ni rehemu. Rehemu, ni rehemu, rehemu kwa habari ya ule uovu ambao ulifanyika kule, ambao mimi sikuwepo, lakini walifanya uovu. Na kwa sababu ule uovu unaouangalia wewe na tayari umesema kwenye neno lako unapatiliza ule uovu, ninaomba rehema kwa habari ya ule uovu ambao ulifanya baba yangu, kwa habari ya ule uovu ambao walifanya vizazi vilivyopita, mababu zangu wamekula zabibu, wameenjoy, lakini mimi sasa ndio ninafanya nini? Ndio ninaumwa ganzi, yani mimi ndo naumwa meno na sio ambaye nilikula ile zabibu. Haleluya. Kwa hiyo unapeleka maombi yako pale na kuomba rehema kwa Mungu. Baada ya kuomba rehema sasa unaomba marejeo ya ile hukumu. Kwa Mungu, hebu rejea hii hukumu. Rejea haya walioyafanya. Sasa anapokuwa amerejea ile hukumu, amerejea ile hukumu na akapita pita na akaona ushahidi wao sasa umekuwa wiki. Walioleta wameleta mashtaka yao, lakini ushahidi wao sasa umekuwa dhaifu, kwa sababu wewe tena Mungu haangalii tena ule uovu, maana amesamehe, amefuta. Damu ya Yesu inafuta ule uovu. Haleluya. Maana okay, kwa kupigwa kwake ndio, kwa neno la Mungu linasema kwa kupigwa kwake tumepona. Lakini alichubuliwa kwa nini? Alichubuliwa kwa ajili ya maovu yetu. Kwa hiyo kuchubuliwa kwake damu ilitoka. Kwa kama damu ilitoka, inamaanisha damu ile ya Yesu iko tayari kwa ajili ya kufuta uovu. Haleluya. Kwa hiyo unaenda na ile damu ya Yesu ikafuta ule uovu, ikaondoa huo uovu. Baada hapo akirejea tena yale maamuzi yaliyofanyika na kupita na kuona huna tena kosa, anarudi anasema, nani huyu ajiinuae kama mto Nile? Nani ajiinuae kama mto Nile? Maana hiyo ni siku ya Bwana, Bwana wa majeshi, siku ya kisasi, ili ajilipize kisasi juu ya adui zake. Nao upanga utakula na kushiba, utakunywa damu yao hata kukinai. Maana Bwana, Bwana wa majeshi, ana sadaka yake katika nchi ya kaskazini karibu na mto Frati. Ana nini? Ana sadaka yake. Sasa hapa tunaanza kuona umuhimu wa sadaka. Umuhimu wa kutoa sadaka. Hakuna madhabahu. Ukiona adui anazuia sadaka, kuna kitu anataka kukifanya kibaya mbele yako. Ukiona adui anakuzuia sadaka, lengo lake ni kufanya kitu kibaya na usiwe na reference ya kuja nyuma na kusema Mungu tazama, angalia sadaka. Pambana sana kutoa. Pambana sana kutoa, na mtu yoyote asikuzuie utoaji wa sadaka. Haleluya. Mtu akufundishe utoaji, alafu wewe ufanye maamuzi ya kutoa. Mtu akufundishe kwa habari ya utoaji wa sadaka na wewe ufanye maamuzi ya kutoa sadaka. Lakini mtu asikufundishe kutotoa sadaka.
Anakunyima haki yako. Kwa sababu Mungu ana silaha nyingi. Na katika silaha Mungu alizonazo kuna kitu huwa anaangalia, sadaka. Sadaka tu inaweza ikanena jambo kwa ajili yako. Waliokufunga wewe walitoa sadaka. Waliokufunga wewe walienda walitoa ng'ombe. Wakaambiwa labda huyo ng'ombe ni milioni 20 na wakaenda kuitafuta kwa jasho sana na wakaitoa. Wewe unayefunguliwa una shilingi 500 unaenda kuitoa. Ndio ipo damu ya Yesu ifutayo uovu. Lakini kuna kitu kinaitwa madhabahu ambapo kazi ya Mungu bado inaendelea. Kazi ya Mungu haijasimama. Na hili kazi ya Mungu ifanyike na iendelee, inahitajika sadaka. Na sadaka hiyo inaenda katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ninasema ukweli, sitaki haijalishi utanilaumu vipi au utasema nini utakachokisema, lakini ukinisikia utaelewa kwamba katika madhabahu yoyote na katika maombi yoyote unayofanya lazima kuwepo sadaka. Ina seal kile ulichokifanya na unaenda kwa Mungu kumkumbusha kwa habari ya ile sadaka uliyoitoa. Kwa hiyo hapa Mungu anasemaje? Maana Bwana wa majeshi ana sadaka yake katika nchi ya kaskazini karibu na mto Frati. Haleluya. Ndio maana anainuka sasa kuangamiza hao maadui. Wewe umeinuka, umefanya jambo zuri, kuokoa watu, kusema jambo zuri, lakini ameinuka aliyeinuka kinyume na wewe. Ameinuka aliyeinuka kukufanyia vita. Mungu anasema hivi, amesikia na ameona na anaiangalia ile sadaka, na anachoenda kukifanya, anaenda kinyume nao, anaenda kuwaharibu, anaenda na yeye kuwaangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Mungu naye huwa anakuwa na hasira pale watoto wake wanapokuwa wanafanyiwa maovu mabaya. Wanaweza wakakufanyia wanavyokufanyia, wakakufanyia hila, wakakufanyia vile wanavyokufanyia, kila wanachokifanya watakifanya, watakifanya, watakifanya. Na utaona kama Mungu yuko kimya, kama Mungu asikii. Mungu atakupa hekima ya kuingia kwenye toba. Unapoingia tu kwenye toba, umepeleka kitu kinaitwa review katika sheria. Umepeleka marejeo tayari. Umesema mimi nina faili marejeo yangu haya, nataka irejewe hii. Ndio maana unaenda kwenye toba. Unapolia katika toba unasema nataka haya marejeo kwenye hii hukumu iliyotolewa. It's too much for me kulingana na kile ninachokifanya. Na wewe utainuka na kusema ikiwa leo mimi ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa leo mimi ni mwana wa Mungu, Israeli na aseme sasa, Mungu na uinuke kinyume nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu atainuka kinyume kwa ajili yako. Mungu atafanya kwa ajili yako kwa sababu ameweka agano na wewe. Haleluya. Mungu alipokuita tayari alikuwa na agano na wewe, hawezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu tayari ana agano na wewe, na katika lile agano analitazama na analiheshimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nitainuka kinyume nao, nitainuka na mimi nitapigana, kwa sababu yeye ni Mungu wa vita. Tuliangalia kipindi kilichopita majina ya Mungu ambayo ni majina ya sifa. Mungu jina lake ni sifa, na majina yake yote ni ya kumtukuza yeye. Liinue jina la Mungu la kumtukuza na kumwambia wewe ni bendera ya ushindi wangu, kwamba mimi nikikutaja tu wewe jina lako, wewe tayari ni bendera ya ushindi wangu, kwamba mimi ninaona kwamba wewe tayari unanishindia na vita hii ni yako, kapigane. Na yeye tayari ni bendera ya ushindi wako, atakutetea, atakupigania, atakufanya upya.
Haleluya. Hata moyo wako ataufanya upya, nafsi yako ataifanya upya, na hayo maumivu hutayaona. Hao wa Misri unaowaona sasa hautawaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi nitawapigania na nyinyi mtanyamaza kimya. Yaani sio kwamba hajasema nyamaza kimya ili nikupiganie. Hebu elewa hapo. Neno halijasema nyamaza kimya ili nikupiganie. Ila amesema nitawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Mtanyamazaje? Maana katika wakati wa kuumizwa ulikuwa ukipiga kelele sana. Lakini itafika wakati hautazisikia kelele zako, hutasikia kilio chako tena, kwa sababu Mungu atakupigania. Mungu atakutendea, Mungu atakushindia katika vita. Maana tunapita katika vita vingi. Tunapita katika majaribu mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo ni siku ya kisasi. Anasema siku ya kisasi ile nilipize kisasi juu ya adui zake. Mungu anasema adui zako ni adui zake yeye. Na kisasi kimefika. Anaenda kulipiza kwa habari ya hao waliokufanyia hayo. Anaenda kulipiza majilipizi yake Mungu kwa ajili yako wewe. Ulifanya jambo zuri, ulifanya jambo jema sana, lakini wakainuka mashariki, magharibi, wakainuka kukupinga ili kazi ya Mungu isiendelee. Lakini Mungu hawezi kuacha kazi yake isiendelee. Anaenda kuinuka kwa ajili yako. Anaenda kufanya kwa ajili yako. Neno la Mungu linasema kuna neno la Mungu kwa Kiingereza anasema arise, arise, arise. Kwa hiyo Roho wa Mungu anaenda kuinuka kwa ajili yako wewe na kufanya kwa ajili yako wewe. Anaenda kuinuka, arise and let your enemies scatter. Yeye akishainuka maadui zako wanaenda kutawanyika. Hivi unajua Mungu akishainuka, watu wanapo wanaangaliaga sijui ni movie au wanaangalia katuni, kama ulikuwa unaangalia au unaangaliaga kipindi fulani ushawahi kuona, unakuta labda limekuja li mguu fulani hivi afu likafanya bam. Afu chini labda kuna wale wanaonekana watu kama wadogo wadogo wadogo, kama vile mchezo wa chesi unavyokuwa na vile vinani vyake vile vidogo vidogo vile, ndio watu wanaonekana kama hivyo, si ndio? Afu anakuja mtu labda mkono ule, unaona mkono mkubwa unakuja unapana, unafanya pa. Afu ukifanya pa, watu wale wanatawanyika, kwa sababu si wadogo wadogo wale wanatawanyika. Sasa anasema hivi, Mungu anainuka. Akishainuka wale maadui zako wanafanya nini? Wanaskata. Na wao wanatawanyika. Kama walikuwa wamekaa wameshaweka vikao vyao, kama wameweka kikao chao, kikundi chao hapa, kikundi chao hapa. Yaani vyote vya vikundi vinaitwa strategy, vikundi vya strategy. Kwa ajili ya mtu huyu mmoja ambaye anasumbua sumbua. Kwa hiyo ameweka vikundi vya strategy, vikundi vya strategy, vikundi vya strategy. Mungu anasema anaenda anavitawanya, they are going to scatter. Wanaenda kutawanyika. Na wakishatawanyika inamaanisha strategy zao zinavurugika na vikao vile vyao vinavurugika, kwa sababu umeenda kuwatawanya. Mungu ameenda kuwatawanya. Roho wa Mungu ameinuka na amewatawanya. Kwa hiyo tunasema leo tunamwambia Roho wa Mungu, let God arise. Let God arise and let his enemies scatter. Kwa sababu maadui wa Mungu ni maadui wako. Kwa hiyo mwache Mungu ainuke na maadui waanguke chini. Maadui watawanyike. Maadui watawanyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo asubuhi ya leo ninakwambia Mungu ainuke na maadui watawanyike. Haleluya. Haleluya. Tumezoea tunasema Mungu ni Mungu wa upendo. Kwa nini napenda sana kutamka maadui zako, maadui zako? Mungu amesema wapendeni ya maadui, mapendeni maadui zenu. Nimeshafundisha kwa habari ya adui. Kuna adui na hilo neno la maadui alilokuwa analisema kwenye hiyo Mathayo ilikuwa ni adui wa namna gani? Kumbuka shetani ni adui yako namba 1. Do you think Mungu amekuinstruct umpende shetani?
Naomba nikuulize, do you think shetani Mungu amekuinstruct umpende yeye? Sasa huyo hayuko omnipresent, yani hayuko sehemu moja kwa wakati mmoja. Ni Mungu pekee ndio yuko sehemu moja kwa wakati mmoja. Shetani yeye anatumia agents. Sio kama Mungu. Mungu ni roho wake ndio yuko kila mahali, roho wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani anatuma agents. Sasa wale anaowatuma kama agent ni part of him. Huwezi kuwapenda katika ulimwengu wa roho. Yaani kwenye mambo ya rohoni huwezi ukawakumbatia na kusema, umekuja kuniloga, karibu, karibu, karibu unimalize, karibu ule nyama wote, karibu sana. Hapana. Unampenda mtu akishakuwa sasa yuko, unamuona physically, Unampenda ni kiumbe ameumbwa na Mungu. Lakini anapoanza kuoperate katika spirit, katika roho, anakuwa adui. Kwa hiyo Mungu anainuka kinyume na dhidi ya ile roho. Haleluya. Anainuka dhidi ya ile roho. Na huyo ambaye ana hiyo roho ana willingness, kwa sababu hata kuingia huko aliingia willingly, kwa kupenda. Kwa hiyo ana uwezo wa kuamua kusema kwamba huko sitaki, au mimi acha tu niondoke. Kwa hiyo uamuzi unakuwa sasa kwa yule na sio wewe. Sio kama unanielewa. Uamuzi unakuwa kwa yule, sio wewe. Kuna yule ambaye anaamua sasa, hapana, mimi naenda kwa huyu Mungu kwa sababu huyu Mungu ana nguvu. Anapoenda kwa huyu Mungu ndio unasikia kaokoka, anakuja kuwa na testimony kubwa sana na ushuhuda mkubwa sana, na akishaokoka anamtumikia Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwingine anakuwa tayari ana ule utashi wa kukubali na kusema hapana, mimi acha tu, acha tu. Anaendelea kung'ang'ania huko huko huko. Kwa hiyo ndio yanamkuta ya kumkuta. Kwa hiyo alichagua, hakuna mtu alimuua. Bwana Yesu asifiwe. Ila Mungu alijifanyia vita katika ulimwengu wa roho, kwa sababu vita yetu tunayopigana, neno la Mungu linasema vita tunayopigana sisi sio vita ya damu na nyama. Hatupambani na mtu yeyote katika damu na nyama, bali katika ulimwengu wa giza, katika falme na mamlaka, katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio hao ambao wanakutatiza wewe, na ndio hao Mungu anasema anaenda kuinuka kinyume nao. Haleluya. Kuna ambao watamanifest katika roho, katika mwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo neno langu ni hilo ambalo limetoka katika Yeremia 46 mstari wa 7. Huyu ambaye anajiinua kama mto Nile, yani ameona kwamba yeye ni mkuu kuliko Mungu aliye hai, kuliko Mungu wako, ya kwamba anaweza akakufanya chochote anachokufanya. Mungu anasema yeye ataangushwa chini tu, atakuwa flat flat tu, na wewe ndio utakayeinuka na kulitukuza jina la Bwana, kwa sababu kuinuka kwako ndio kuinuka na kuinuliwa kwa jina la Mungu wako aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuinuka kwako ndiko kuinuka kwa jina la Mungu wako aliye hai, na jina la Mungu wako ndio litakalotukuzwa. Na leo ninakwambia Mungu anaenda kutukuzwa kwa sababu yako. Mungu anaenda kuinuliwa kwa sababu yako. Mungu anaenda kuonekanika kwa sababu yako, kwa sababu utakuja kuwa ushuhuda. You are going to be a living testimony mbele za watu. Na kwa namna hiyo unaenda kuliinua jina la Mungu, unaenda kulitukuza jina la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo namuomba Mungu sana kwa ajili yako leo, na usikate tamaa, kwa sababu tayari Mungu amekuwekea farasi.
Tayari Mungu ameweka magari ya vita mbele yako. Tayari kuna mashujaa wanatoka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe, kwa ajili ya kupigana na kupambana kwenye vita unayokutana nayo. Jipe moyo mkuu, Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako siku hii ya leo. Ninajua Mungu mtakatifu, neno hili limefanya mabadiliko makubwa sana katika nafsi ya mtu huyu ambaye ananisikiliza siku ya leo. Mungu, ninaomba ukapate kumuonekania. Baba, ninaomba ukapate kumshindia, ukapate kumtetea. Mungu, ikajulikane ya kwamba wewe ni Mungu tunayekutumikia, Mungu wa Israeli tunayekuabudu, Mungu unayeonekana siku zote. Ukajidhihirishe kwa mtu huyu, ukajidhihirishe Mungu kama ulivyoonekana kwa Eliya, ukashusha moto na ukajidhihirisha kwamba wewe ni Mungu wa kweli, ya kwamba wewe ni Mungu unayetakiwa kuabudiwa. Basi ikaonekane ya kwamba wewe ni Mungu wa kuabudiwa. Matusi yakakome, dharau zikakome, na Mungu ukainuke zaidi na zaidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukafanye mageuzi, waliyemdharau na kumshusha chini akawe juu sana, akapindue kiti chao na yeye akakae katika hicho kiti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Waliomweka chini sana ili ale katika majalala, ukamtoe katika hayo mavumbi na kumketisha juu sana na wafalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen and amen. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue sana, Mungu akushindie sana. Hongera sana kwa ushindi. Shalom, shalom.
Kuna watu wamekuja na vigelegele leo. Sijaona bado. Haya, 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 haya. Everybody.
Sijaona watu wakitikisika namna hiyo.
Wangapi wana ushuhuda hapa? Do you have a testimony?
Haya. Yelelele.
Everybody.
Ameniona.
Wangapi Yesu amewaona? Wangapi wanao ushuhuda kwamba Yesu amewaona?
All right.
Everybody now.
Ameniona Yesu. Yeah. Everybody now. Ameni.
One more time.
Ameniona Yesu. Ameniona Yesu. Oh, ameni.
Ameniona. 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 Kulia kwangu wewe, kuomboleza kwangu. Ameniona. Ameniona.
Listen.
Ameniona. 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 Kufunga kwangu, kuomboleza kwangu, ameniona.
Tunasikia?
Ameniona. Ameniona. Huyo.
Wangapi ameniona?
Huyu
Wangapi wana ushuhuda? Sema,
Umasikini wangu, utajiri wangu, ameniona.
Let me hear. Sema.
Ameniona. Huyu Yesu Aradalabakosa.
Huyu Yesu we, huyu Yesu we.
Ameniona.
Tena.
Ameniona.
Sijaona watu ambao wana ushuhuda hapa. All right, now listen.
Tunaimba sifa zake, tunasifu jina lake, twatukuza nguvu zake. Ameniona. Everybody now sing it. Tunaimba, say. Tunasifu jina lake, twatukuza, tukuza.
Ameniona.
One more time, tunaimba. Twatukuza nguvu zake.
Twatukuza,
Twatukuza.
Ay, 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 ay.
Yeah.
Now,
Sema ameniona. Ameniona. Huyu Yesu.
Ameniona. Jamani, ameniona. Niliyekuwa sizai. Ay, Yesu we. Ay, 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 ay. Niliyeitwa mjane, niliyeitwa yatima, huyu baba ye.
Ameniona.
Are you ready to dance now? Are you ready to dance? Now run. 1, 2. Niwaone watu walio na ushuhuda hapa. Go for it. Come on, come on. Walio na ushuhuda wampe Bwana vigelegele.
Come on, come on, 2, 3.
Ah, I want to introduce. Tunacheza namna hii wote. Are you ready? Ah. Ay, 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 ay. Okay.
1, 2, 3.
Now, One more time, one more time. One up, come on. Ay, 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 ay. Twende wote namna come on.
Huyu Yesu. Everybody now. 1, 2, 3.
Ah.
Ay, ay, ay.
Now listen.
Ameniona Yesu.
Kuna wababa mahali hapa.
Hey, yeah, yeah, yeah.
Wanaume.
Ameniona.
Now boys, come on. Ameniona Yesu. Ameniona Yesu. Wanaume na wababa. Ameniona Yesu. Come on, Bella.
What did I say? Ameniona Yesu.
Ameniona. Ameniona. Ameniona.
Kuna watu wanaimba sauti ya pili.
Say, ameniona Yesu. Ameniona Yesu.
Take it high, take it high now. Sijasikia bado, twende wote, back more. Sijasikia wadada mahali hapa. Tena.
Everybody now.
Usiondoke, baki hapo hapo. Ameniona ye. Ameniona ye. Ameniona. Siwasikii.